Perfect time it is ya kusogezea ma information ambayo yana make headlines kwenye mitandao ya kijamii na washikaji ambao unawamedia. Call me Danzo, hii hapa ni Clouds Digital, ichukue iache. Bana, kama unafahamu vizuri, Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa kwenye headlines kwa vitu tofauti tofauti. Siku tatu zilizopita, msanii wa Bongo Flava Harmonize alikuwa anatakiwa kuilipa benki ya CRDB fidia ya milioni 10 pamoja ambayo ni gharama za kesi za kuendesha kesi yake ya mkopo wa milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa milioni 300, umeona bwana, kutokea mwaka 2019. Lakini pia CRDB pamoja na Harmonize wanadaiwa kuwa walikuwa wamekubaliana kwamba Harmonize atafungua account ya kibiashara ya CRDB ambayo watadeposit milioni 100 na itakuwa ni account yake ya kibiashara, vitu ambavyo vilienda tofauti kidogo. Moja kati ya story ambazo zina headline sasa hivi na zinatokea pia kwa Harmonize ni hii story ambayo ametusanua kwamba ifikapo kesho, kwa maana kwamba Friday, ataachia video ya wimbo ambayo thamani ya video hiyo ni milioni 150. Kupitia Insta story yake kwenye Instagram pale amepost maneno ambayo yanasomeka, "One of my music video coming out this Friday. As I told you, we have been working." Alafu akaandika 150 million T shillings. I wanted to buy her a car but still till your birthday. Nadhani hapa alikuwa anamaanisha alikuwa anataka kumnunulia mpenzi wake Posh gari, lakini amebadilisha mpaka siku ya birthday yake. Alafu akaandika, "Wife Poshi, let's give them something nice, shine on October boss. Changanya na watu walivyopiga hela huko kwenye huko, umeona eh? Hii wiki subira sio, umeona bwana." So hapa alikuwa anajaribu kutuambia kwamba alikuwa ameplan kumnunulia gari mpenzi wake Posh, lakini ameweka pending kwa sababu ya hiyo video. So hii post imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni post ambayo watu wameanza kuunganisha na zile story za Harmonize kuwa anadaiwa. Kwa hiyo wengine wanadai kwamba kama ana uwezo wa kushoot video moja kwa milioni 150, kwa nini anashindwa kuwalipa CRDB hela yao ambayo ni of course ni milioni 103 na pamoja na vitu vingine inaweza kuwa labda milioni 113 hivi, ambayo pengine angeweza kuepukana na usumbufu na story kama hizo. Harmonize aliwahi kuwa moja kati ya mabalozi wa CRDB, lakini baadaye kulikuwa kuna termination. So nini ambacho kilifanya wakaterminate mkataba? Ni haya madeni ama makubaliano zaidi? More information to come. You just make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media. Mimi ni Danzo.